Shughuli zote, nenda kwenye mwaliko ambao tuliletewa, kwa sababu chuo hiki kinafanya vizuri, kinafanya mambo mazuri na kinafanya mambo mema kwa jamii yake. Kwa naomba mupokee salamu hizo kutoka kwa Mheshimiwa mkuu wetu wa wilaya, kaka yangu Julius Kalanga Laizer. Mwenyekiti wa bodi pamoja na wajumbe wa bodi na ndugu waalikwa ambao tumefika hapa. Kwa sababu sikujitambulisha pale awali, naomba jitambulishe kwenu. Mimi naitwa ndugu Rasul Eliud Shandala, ndio katibu tawala wa wilaya yetu hii pendwa na njema ya Karagwe. Nimefika Karagwe nina muda wa miezi mitano sita, lakini ndugu mwenyekiti, wakati Mheshimiwa Rais ameniteua kufika hapa, nilipofika kwa bosi wangu kule wizarani, mimi natoka Tanga. Sasa Tanga mpaka ufike hapa ni zaidi ya kilomita 1800, na nimekuwa nikitembea tembea kidogo, lakini kuambiwa kwamba sasa nakuja moja kwa moja huku mzigoni, nilipata wakati mgumu sana. Nilitegemea, nilikuwa natamani nikizunguka hivi umemwona mama, ukizunguka hivi umemuona nani. Sasa mkeka ule umetoka wakuja huku, nikasema du, hapa sasa inakuwaje? Lakini nilipoenda kwa bosi wangu akaniambia, nakupa muda wa kujitafakari. Hebu nenda kwanza Karagwe, kaangalie angalie kwanza, alafu baada ya miezi 6 urudi uje tujadiliane kwamba sasa tukupeleke wapi. Mkurugenzi pamoja na wajumbe wa bodi na wageni waalikwa wenzangu, kwa dhati ya kipekee, kwanza sitamani kuondoka Karagwe, lakini jambo la pili, niliwasiliana na bosi wangu nikamwambia, mkuu, ulinipa miezi 6 huko ofisini siji tena. Na nilipata kamuda kidogo kakwenda kusalimia nyumbani. Nilipofika nikamwambia mama, hapa nakaa siku 3 tu narudi Karagwe. Kwa nini? Ni kwa sababu ya upendo ambao wana Karagwe wanao, lakini mapenzi ya dhati ambao wana Karagwe wanayo, na ushirikiano wa kweli katika kuhakikisha kwamba shughuli za maendeleo ya Karagwe zinakwenda sawasawa, tukiamini ya kwamba wana Karagwe wenyewe tukishirikiana kwa pamoja, basi tunaweza tukasogeza gurudumu la maendeleo mbele. Kwa mimi niendelee kuwapongeza wana Karagwe kwa ushirikiano, kwa mapenzi yenu ya kweli kwetu sisi kama viongozi wa wilaya, na kwa kweli tunaridhika sana, na tunaendelea kumwomba Mheshimiwa Rais atuacheache kidogo, tuendelee kutumikia wana Karagwe, tukiamini ya kwamba bado wana Karagwe tuna deni nao kubwa sana. Ndio mwenyekiti wa bodi pamoja na wajumbe wa bodi na wageni waalikwa, niendelee kuwapongeza sana uongozi wa chuo kwa mambo mazuri na makubwa ambao